Wakenya wenzangu, hamjambo? Wana Jubilee, hamjambo? Hebu tu tusalimiane pahali tulipo vile tulipo. Asanteni sana. Vile mumeelezwa, leo hii tumetoka safari tukiwa tulikuwa kule India, safari ambayo tulipata nafasi ya kuongea na viongozi wenzetu wa huko, na haja yetu sisi ilikuwa kujua ni kwa jinsi gani tutaweza kuinua taifa letu la Kenya tukishirikiana na wenzetu wa India. Tukiwa huko tumepata nafasi na tumekubaliana na hawa mambo mengi. Kati yao tumekubaliana ya kwamba watatufungulia soko yao tuweze kuuza mimea yetu ambazo tunakuza hapa Kenya, na wametupatia nafasi tuweze tuuze katika nchi yao. Hiyo itasaidia wakulima wetu kuwa na soko mpya ya kuuza ile mimea ambao wanalima kwa jasho yao. Pia tukiwa huko tumepata nafasi ya kukubaliana na hawa ya kwamba kama taifa la Kenya tumeweza kufanya yale ambayo tumeweza kufanya kuinua hali ya mahospitali yetu, lakini bado hatujafika huko. Kwa sasa kuna Wakenya wengi sana ambao wanatembea nchi ya India kupata matibabu, haswa matibabu ya kansa na maradhi mengine. Lakini hawa ambao wanatembea kwao ni gharama kubwa sana. Wengi wamepoteza biashara zao, shamba zao, familia zao kwa sababu ya kuchanga pesa ya kupeleka wagonjwa India. Lakini sio hawa peke yao. Kuna wengi wengi sana ambao wamepoteza maisha yao hapa kwa sababu hata hiyo safari hawawezi kwenda. Na tumekubaliana na hawa ya kwamba tutajenga hospitali hapa Kenya ya kutibu hayo magonjwa ya kansa na mengine, na ndio tuweze kupunguza gharama, na Wakenya pia kupitia NHIF na mambo mengine wawe wanaweza kupata matibabu haya katika taifa letu la Kenya bila kutembea nje, na ndio tuweze kupunguza gharama na tuweze kuongeza nafasi ya Wakenya ambao wanaweza kupata matibabu. Asante. Tukiwa hapo, unajua India wako masaa 2.5 mbele yetu. Kwa hivyo sisi tulimaliza mikutano yetu, na wakati tumemaliza bado nyinyi mlikuwa mnaendelea na maneno hapa. Kwa hivyo tukapata nafasi pia ya kuangalia yale ambayo yalikuwa yanaendelea na yanayotendeka nyumbani. Mshangao mkubwa ni ya kwamba wakati sisi tuwafanya kazi ya kusaidia Wakenya wenzetu, niliona majamaa wengine huko wakiwa wamesema wameungana. Wakati niligojea kusikia wameungana watuletee nini, nikaona wameungana kutuletea matusi, wameungana kutuletea chuki, wameungana kutuletea mgawanyiko ya Wakenya. Nikaona watu ambao hawana ajenda yeyote ya kuinua hali ya maisha ya Mkenya wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Nikasikia wakisema ya kwamba serikali ya Jubilee hakuna lolote ambalo tumetenda. Nikasema we, kumbe kuna watu ambao wanaishi nchi lakini hawana habari, hawaelewi, hawaoni, hawasikii, hawatembei. Na kama wafanya haya yote, nasema washindwe kwa sababu ya kuongea na kudanganya Wakenya. Moja, nikamsikia akisema ya kwamba Uhuru alikuwa Webuye kufungua pan paper, na pan paper sasa haifanyi kazi. Nikasema wacha hiyo kwanza nipige simu niulize kama ala, kwani kuna nini? Kupiga simu nikaambiwa kuna mjamaa mwingine alitembea huko Sunday wakati wa Kenya wako katika kanisa, akachukua mapicha hapo nje, na hiyo ndio sasa alitembea naye kusema ya kwamba pan paper haifanyi kazi. Nasema ashindwe. Nikasikia ya kwamba yale ambaye tunasema tumetenda katika mahospitali yetu sio ya ukweli. Kwa hivi wakati huu, wakati sisi tulichukua usukani, there were only 34 dialysis machines in Kenya. Those 34 dialysis machines were concentrated in Kenyatta National Hospital and Moi Referral Hospital. Leo hii we have 174 in every corner of the Republic of Kenya. Mimi nasema washindwe. Wakati Jubilee ilichukua usukani, in the entire Republic of Kenya, there were only 37 ICU beds kutoka tupate uhuru. Leo hii we have over 60 ICU beds in the Republic of Kenya. In 2013, we had no digital X-ray machines in the Republic. Now we have 94 in every corner of Kenya. Jameni, washindwe. In 2013, wakati Jubilee ilichukua usukani, wakina mama ambao walikuwa na uwezo wa kujifungua katika mahospitali yetu walikuwa 600,000. Leo hii zaidi ya 1,200,000 wanajifungua katika hospitali za serikali. Tuwasema washindwe na hiyo uongo yao. 2013 Wakenya ambao walikuwa wanataka huduma ya serikali walikuwa wanatembea Nairobi au zile provincial capitals za zamani, ndio mtu aweze kupata kitambulisho, ndio mtu aweze kupata huduma mbalimbali za serikali. Leo hii katika kila county, na kaunti zingine ziko na mbili, tuko na huduma centers ambazo Wakenya wanapata huduma bila kulipa matatu ya kwenda Nairobi kufanya kazi hiyo. Waseme hatujafanya kazi, tuwasema washi. 2013 wale ambao tunaita vulnerable katika taifa letu la Kenya, wazee, walemavu, wazee, walemavu, mayatima, only 290,000 ambao walikuwa wanaweza kupata pesa ya serikali. Leo hii over 714,000 every month wanapata pesa ya serikali ndio waweze kujisaidia. Leo hii walemavu Hawalipi kodi ndio waweze kuwa sawa na Wakenya wenzao. Waseme ya kwamba serikali ya Jubilee haijafanya kazi, washindwe. Wakati Jubilee ilichukua usukani, port ya Mombasa ilikuwa ina handle less than 800,000 containers a year. Today, the port of Mombasa is handling 1.6 million containers every year. Watu waambie hakuna kazi ambayo tunafanya. Twasema washindwe. 2013 watoto wa Kenya walikuwa wanalipishwa kufanya mitihani, na kama huwezi kulipa, certificate ilikuwa inashikwa, mtoto hawezi kuendelea na masomo yake kwa sababu certificate imeshikwa na shule. Kweli au uongo? Leo hii, mwaka uliopita, hakuna mtoto au mzazi aliulizwa ndururu, serikali ililipa pesa yote, kila mtoto akaweza kuendelea mbele. Twasema washindwe. Wakati Jubilee ilichukua usukani, Wakenya 2,200,000 pekee ndio walikuwa wameunganishwa kwa huduma ya stima. Leo hii zaidi ya Wakenya 5,500,000 wameunganishwa na stima. Jubilee haijafanya kazi. Wenzetu, I can go on and on and on to enumerate what the Jubilee government has done in a mere 3.5 years. Na wale ambao wanaongea wamekuweko katika serikali wengine zaidi ya miaka 20, na hakuna lolote ambalo mtu aweza asimame aseme ametendea nchi ya Kenya. Wakati niliangalia mambo haya, kwa sababu kwanza nilikasirika, nikasema jameni, sasa hawa watu wananitukana. Lakini wakati nilifikiria nikaona ya kwamba wachana na hii watu. Unajua shida mtu kama hana lolote ambalo anaweza kuonesha mtu, kwa sababu ameona yale ambayo yametendeka, hana jawabu ingine isipokuwa atukane, kwa sababu hana lolote lingine anaweza kusema. There is nothing else you can say. Nikasema Mungu samehe hawa watu bana. Wacha sisi tuendelee na kazi ya kujenga Kenya. Wacha sisi tuendelee na kazi ya kupambana na umaskini. Wacha sisi tuendelee na kazi ya kupatia huduma Wakenya wetu, kwa sababu pahali ambapo tumefika, tukiwa na barabara ambazo tunajenga, tukiwa na reli ambaye jameni, juzi juzi hata kwa TV tuliona bogi zikishukishwa ndizo ziunganishwe ziletwe mpaka Nairobi, lakini bado hawaoni. Nikasema jameni, wana Jubilee, let us not be distracted by those who have no agenda for the Republic of Kenya. Let us not be distracted by those who have no direction but power for the sake of power. Let us be focused on the transformation of this country. Let us be focused on creating jobs for our young people. Let us be focused on ending poverty in our republic. Let us be focused on improving the health of the people of Kenya. Let us be focused on improving agriculture and the returns to our farmers. Let us be focused on building our roads. Let us be focused on uniting the people of the Republic of Kenya. This is the agenda that we have, my brothers and sisters.
This is the Jubilee agenda. And this is what today, tukiwa katika ukumbi huu, mimi nawauliza kila mmoja wenu, tuungane pamoja, tuende sisi tuache matusi, tuende tuuze sera za chama yetu, tuende tuandikishe wanachama wa Jubilee, tuende tuunganishe Wakenya. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu? Ndio tuweze kuendelea na ajenda yetu ya kujenga taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wenzangu, kila mmoja wenu hapa atafuta kiti, na ni haki na ni vyema kutafuta viti. Hiyo ni demokrasia na hiyo ndiyo siasa. Lakini leo hii mimi nataka kusema, mimi natambua kila mmoja wenu ndani ya huu ukumbi kama kiongozi. Leo hii hatuna rais katika ukumbi huu. Leo hii hatuna makamu wa rais. Leo hii hatuna wajumbe. Leo hii hatuna magavana, hatuna maseneta, hatuna ma MCA. Leo hii tuko wanajubilii ambao wanaenda kuuza chama chao kwa Wakenya. Leo hii ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba ajenda ya Jubilee itashinda katika uchaguzi wa Agosti. Leo hii twataka tutoke tukiwa tumeshikana mikono, tukisema ya kwamba twarudi mashinani kufanya kazi ya kuandikisha wanachama, kazi ya kuandikisha wapigaji kura. Leo hii mimi sitambui Kabogo au Waititu. Leo hii mimi sitambui Sonko au Sakaja. Wote ni sawa, wote nawatambua kama wanajubilii. Waende na warudi mashinani, watuletee members na watuletee kura. Au mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi ya kwamba tuwatoka hapa leo sisi zote tukiwa sawa? Na tujue hivi wenzangu, ya kwamba tukitoka hapa leo hii tukienda kuandikisha wanachama, hawa wanachama ndio watakuwa na uhuru wa kuja kutuambia kati yetu sisi tumejaa katika rumu hii, nani atakuwa MCA? Hawa ndio watatuambia nani atakuwa mjumbe. Hawa ndio watatuambia nani atakuwa senator, nani atakuwa governor na nani atakuwa rais. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Hawa wanachama ndio watatuambia. Kwa hivyo wenzangu, mimi nataka tutoke hapa tukiwa tumeshikana mikono, tukiwa tumewahakikishia kila mmoja wenu ya kwamba Jubilee will hold free, fair and transparent nominations, and that the will of the Jubilee membership is what shall determine who shall hold which position. Tumekubaliana wenzangu?
Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nawaomba kwa huu mwezi moja ambao tuko nao, mashindano iwe ni nani ambaye ataandikisha Wakenya wengi zaidi kuliko mwenzake. Mashindano iwe ni kuuza sera za Jubilee. Mashindano iwe ni kuandikisha wapigaji kura ambao watapiga kura Agosti ya mwaka huu. Na nataka niwaambie, tukifanya hivyo ushindi utakuwa wa kila mmoja wetu. Na niwaambie hivi jameni, mujiulize wale ambao, kwa sababu kuna wengine wanashindana so bitterly, yeah? Wanashindana so bitterly. Mimi nawauliza jameni, mkishindana mtuangushe sisi zote, faida yako ni nini? Faida yako ni nini? Jameni, si tushindane kwa utulivu, tushindane kwa heshima, tukijua ya kwamba tukikubali waamuzi wa wanajubilii na tuingie katika kura na Jubilee na serikali ya Jubilee iundwe serikali ya kitaifa, iundwe serikali za makaunti. Hata wewe ambao ulishindwa uko na nafasi kwa hiyo serikali, au ni namna gani? Lakini mkipigana wenyewe kwa wenyewe mpaka muanguke wote, sasa faida yako ni nini? Faida yako ni nini? Si afadhali ushinde alafu useme we jameni, basi mimi nimekuachia kwa sababu wananchi wameamua, lakini ujue ukiunda serikali usisahau mimi naenda kukufanyia campaign sasa, si ndio? Because it is unity that shall make us win. It is unity that shall ensure that our Jubilee agenda continues. It is unity that shall ensure peace and stability in our republic. Na wenzangu, nikija kumalizia, tujue ya kwamba kazi ni kuanza, tumeanza, hatujakamilisha. Bado tuko na vijana wetu wengi ambao wanahitaji makazi. Bado tuko na wananchi wengine wetu wengi ambao wamekumbwa na umaskini. Wacha kupigana na jangwa hizi iwe ndio ajenda ya Jubilee. Na tujue vile ndugu yangu William amesema hapa ya kwamba jangwa hizo nimetaja za umaskini, za kupigana na magonjwa mbalimbali, za kupigana na ukosefu wa kazi, ni ajenda ya kila Mkenya. Uwe wewe ni Mpokomo, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkalenjin, wewe ni Mdorobo, wewe ni Msomali, ni ajenda yetu sisi na njia ya kufikia Kanani ile ambaye tunatafuta ni tuungane na tushirikiane, na ndipo tuwasema tuko pamoja. Niwaambie hivi wenzetu, kwa sababu wamezoea vile niliwaambia, sisi tuache chuki, matusi tuachie hawa. Wakitutusi sisi tunasema tunawasamehe, sawa sawa. Sisi hatuna haja ya kujibia matusi yao. Haja yetu ni kuuza sera zetu. Tunaelewana? Sisi hatuna haja ya kujibiana na watu ambao hawana ajenda. Yasemwa ukikimbizana na mwenda wazimu wa soko, watu hawawezi kutambua nani ni nani. Wacha wenda azimu atembee, akimbie, uchi wake uonekane, sisi tufanye kazi yetu.
Nataka kusema ya kwamba leo hii tukishamaliza kazi yetu ya mwezi mmoja, tutarudi hapa kwa huu ukumbi, tutoe shahada kwa ward, tutoe shahada kwa constituency, tutoe shahada kwa county ambayo itakuwa imeshinda kwa kuandikisha wanachama wa Jubilee na wapigaji kura katika uchaguzi ambao tunaelekea. Tumekubaliana hivyo? Wenzangu, mumekubali kwenda tufanye kazi? Mumekubali tuende kazi? Mimi nataka kuona kwa mikono kama tumekubaliana twaenda kazi, tukiwa kitu kimoja na Wakenya pamoja. Nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu aendelee kuongoza chama chetu cha Jubilee. Asante sana.